Aliltifatu fi taslimi, kugeuka katika kutoa salamu. Yusannu lilmusalli, imewekwa ni sunna kwa yule anayeswali. Aliltifatu yaminan wa yasara, ageuke upande wa kulia na upande wa kushoto. Inda salami, kwenye kutoa salamu. Hata yura khadduhu, mpaka lionekane shavu lake. Shavu ni hili. Yule mwenye kutoa salamu katika swala anatakiwa wakati anaitoa salamu, anapogeuza kichwa chake upande wa kulia, ahakikishe yule mtu wa nyuma yake aone ili shavu lake. Kadhalika anapogeuka upande wa kushoto, anapoitoa ile salamu, aliyekuwa nyuma yake aone shavu lake la upande wa kushoto. Sijui kama tumeelewana vizuri ya jamaa. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama. Alhanafiya ni upande wa Abi Hanifa, wa Shafiiya na upande wa Imami Shafii, walhanabila na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wote wamekubaliana, wamesimama kwenye msimamo, mwenye kutoa salamu lazima shavu lake lionekane wakati anatoa salamu. Usije ukatoa salamu ya kisanii. Kuna ile salamu ya kisanii, tuelewana vizuri? Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Hapa yule ambaye yuko nyuma ataona shavu lako kweli? Hawezi kuliona. Sasa wakati unatoa salamu, hakikisha kichwa kinazunguka mpaka yule ambaye yuko nyuma analiona lile shavu lako. Kadhalika upande wa kushoto ni hivyo hivyo. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 1 ukurasa 214. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 477. Nenda kwenye kitabu Sharhul Iradat, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 204. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, alikuwa akitoa salamu upande wa kulia na upande wa kushoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ndivyo ilivyokuja kwenye hadithi, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu pande zote mbili, hata yura bayadhu khaddihi, mpaka unaonekana weupe wa shavu lake. Ina maana wale ambao wako nyuma wakati mtume anatoa salamu wanaona weupe wa shavu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi na wewe ambao tuna rangi nyeusi kadhalika, wakati unaitoa salamu hakikisha yule ambaye yuko nyuma yako lazima aone weusi wa shavu lako. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 996. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 1324. Ushahidi nambari 2, ana Amir bin Sa'd, kutoka kwa Amir mtoto wa Sa'd, an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema kuntu ara rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikimuona mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yusallimu an yaminihi, akitoa salamu upande wake wa kulia, wa an yasarihi, na akitoa salamu upande Upande wake wa kushoto, hata ara bayadha khaddihi, mpaka nikiona weupe wa shavu lake, nikiona weupe wa shavu lake. Kwa hiyo mimi na wewe ikiwa tunahitaji kufuata hali sahihi ya kuswali ya Mtume Muhammad, basi lazima tuyafanyie kazi yale tunayoyasikia katika nini? Katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 582. Ikhwata al-iman, katika kutoa hii salamu kuna makosa mengi ambayo kwamba tunayafanya. Kosa la kwanza ambalo twalifanya katika kutoa salamu, unamkuta mtu anatoa salamu anainua hivi viganja vyake, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Min aina laka hadha? Haya mambo umeyatoa wapi? Ni makosa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wanapotoa salamu wanainua viganja vyao, amewafananisha na mkia wa farasi. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Jabiri ibni Samurata qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, mali arakum, kwa nini mimi nawaona nyinyi maswahaba zangu, rafi'i aidikum, munainua mikono yenu. Wakati gani huo? Wakati wa kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Kumbe masahaba ili jambo walikuwa wakifanya nini? Wakilifanya. Sasa Mtume anawaambia masahaba zake, kwa nini nawaona nyinyi munainua mikono yenu wakati wa kutoa salamu? Kaannaha adhnabu khailin shumsin, kama kwamba mikia ya farasi wale wenye kurukaruka. Kuna farasi ambao hiyo ndiyo maumbile yake yalivyo, yaani yeye hatulii, kazi yake kufanya nini? Kurukaruka tu, na ule mkia unafanya nini kule nyuma, unarukaruka. Tuelewana vizuri ya jamaa? Sasa Mtume anasema kwa nini nawaona munainua mikono yenu kama mfano wa mikia ya farasi ambao kwamba hawatulii, hawana utulivu, saa zote wanarukaruka. Uskunu fi salati, Mtume akawaambia kuweni watulivu katika swala, kuweni watulivu katika swala, wacheni kuinua mikono yenu wakati wa kutoa salamu. Lakini mara nyingi haya twayaongea, watu wamekomaa katika hali yao. Unakuta kwenye swafu mtu akitoa salamu haoni kama ametoa salamu mpaka viganja vyake vifanye nini? Viinuke. Haya ni makosa, Mtume amekemea jambo hili. Kwa hiyo ukilifanya unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 430. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5665. Lakini pia kuna kosa jingine ambalo twalifanya katika kutoa salamu, katika kuinua kichwa na kukichezesha kile kichwa. Kuna baadhi ya watu wanapotoa salamu lazima kichwa kifanye nini? Kiinuke kidogo, yani salamu alaikum wa rahmatullah. Sijui kama mwanielewa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Shekhe, umetoa wapi? Hakuna hadithi hata moja ya Mtume imekwambia ukitoa salamu ni sharti uinue kichwa, uchezeshe kichwa. Hayo masala hakuna, lakini tumedumu nayo sisi kwenye ibada ya swala. Ukifanya hivyo Unakwenda kinyume na hadithi ya Mtume pindi aliposema swallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Mimi na wewe hatujabahatika kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamshuhudia Mtume kupitia nini? Ahadithi zake ambazo ni sahihi, zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.